Mapenzi yanalaani dunia. Yaani mapenzi yamechukua nafasi kubwa sana kwenye maisha ya binadamu. Karibu sana kwenye mwendelezo wa simulizi hii nzuri ya mapenzi ambaye inatoa fundisho kubwa sana kwa vijana wanaochipukia na walioingia kwenye mahusiano. Naitwa Maso OG Mzalendo. Mwaka wa 90, siku hizi wanatujua. Lakini unaweza kunifollow kwenye kurasa yangu ya Instagram, natumia jina la Maso_OG_Mzalendo. 07655 22 396 ndio namba yangu ya simu ambayo unaweza kunipata wakati wowote. Lakini pia YouTube natumia jina hilo hilo la Maso OG Mzalendo. Nikuombe tu usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili uwe mwanafamilia bora wa Maso OG na uwe wa kwanza kupata simulizi zangu nzuri za kusisimua, za kimahaba na mapenzi, za kimaisha na hata za kutisha pia. Na kwenye sehemu ya tatu tuliishia pale kijana Matthew ameweza kurudi hosteli kwake. Lakini usisahau kwamba hii simulizi inafahamika kwa jina la BETRAYAL, kwa maana ya usaliti. Matthew aliweza kurudi. Alivyorudi watu walimpokea kwa bashasha nyingi sana, na wengi walikuwa wakitaka kujua, oya Matthew, tulikuona ulikuwa na mtoto mkali, pisi kali. Nini siri ya mafanikio bro? Unatumia dawa nini mzee? Ama dada yako? Tuweke wazi, sio unavimba afu kumbe dada yako nini? Maneno ya Shambenga yalikuwa yashaanza kutamaraki pale kwenye chumba cha Matthew. Ah, mbona siwaelewi ndugu zangu? Kwani mna shida gani? Mimi ni kosa kutembea na ule binti? Amna, sio kosa. Sisi tulikuwa tunataka tu tujue, tuelekeze bana, eh? Ama ndo siri kakwambia usitangaze nini? Ah, wazee, tuheshimiane jamani. Na waheshimu sana. Mimi ni mstaarabu. Toka lini mstaarabu akajijua bwana? We tuambie bwana. Okay. Yule mimi ni msela wangu tu. Msela wako? Kuna usela gani kati ya mwanamke na mwanaume? Jamani, niwaambie kitu gani? Ehe, afu nimekumbuka bana. Hebu tujiandae, unajua kesho tunaingia darasani alafu ndo vipindi vinaanza rasmi. Ah, afu umezungumza kitu cha msingi sana. Fresh mwanangu, tomorrow. Ah, siamini kama ningeweza kuwatoa kwa staili hii. Hakika Mungu ni mkubwa. Kama ulivyo utamaduni wa nyumbani nilipotoka, usiku kabla ya kulala basi lazima nisali. Hatimaye nilimwomba Mwenyezi Mungu nikasali na hatimaye usingizi ukanichukua. Ulinichukua mpaka asubuhi. Rafiki yangu niliyokuwa nikilala naye ndiyo aliweza kuniamsha. Bro, kumekucha bana. Afu unajua usiku ulikuwa unapiga sana kelele. Nini shida? Kelele tena? Acha masiara bana. Ah. Oh. Okay bana, ngoja nijiandae. Ah. Aisee, kusoma kazi ndugu yangu. Tuliweza kujiandaa na hatimaye tulivaa nguo safi tukaelekea darasani. Hakika hiyo siku watu walipendeza sana. Hiyo siku kulikuwa kuna wanafunzi wengi sana. Kozi zote tuliweza kuchanganywa kwenye ukumbi mmoja mkubwa sana. Na hiyo ilikuwa ni siku ya orientation. Yaani ilikuwa ni siku kama ya utambulisho na kupewa mwongozo. Mwongozo kamili. Ni kwa namna gani unabidi uishi ukiwa chuoni. Vitu gani usifanye, vitu gani ufanye. Basi, ilikuwa hivyo. Kiukweli watu walikuwa wengi sana. Na hapo ndipo kuna lecturer aliweza kupanda mbele na kuanza kutuelekeza. Waheshimiwa, unajua nyinyi sio watoto tena.
Nyinyi ni mabosi zetu, nyinyi ni waheshimiwa. Ladies and gentlemen, naona mmependeza au sio? Alikuwa ni lecturer ambaye mwenye maneno mengi sana ya mvuto na kuvutia wanafunzi wengi. Kiukweli tulitabasamu. Aliendelea kusema, nawakaribisha sana. Karibuni, muwe na amani. Msisahau, wanasema chuo ni bata, lakini kirefu cha bata, be prepared, test is around. Yani bata manake kuwa muda wote umejiandaa, maana test muda wote ipo around. Alisema hivyo. Kumbe ndo kirefu cha bata manake. Aliendelea kusema, ndugu zangu, kuweni makini sana. Najua mmekutana watu wengi sana kutoka sehemu mbalimbali ya nchi ya Tanzania na hata wengine nje ya nchi ya Tanzania. Kuna wengine wameathirika, kuna wengine wana magonjwa. Kwa hiyo kuweni sana makini. Yote kwa yote, msisahau kitu gani kilichowafanya muweze kuja hapa chuoni. Kiukweli yale maneno yaliweza kupenya kwenye akili yangu. Nikasema hakuwa mbali na maneno ambayo mamangu alikuwa akiniambia. Asante Mungu, nisije nikawa msaliti mamangu. Ndipo aliweza kuingia madam na kuzungumza pia. Alikuwa ni warden. Warden mwenye maadili yake. Warden Frida aliweza kusema, siku zote huwa natumia mfano wa karatasi. Chukulia karatasi nyeupe, lime paper. Kote ni nyeupe na kote ndio wema na mazuri ambayo unayafanya. Lakini hiyo hiyo karatasi katikati nikichukua nikizungushia dash wino, karatasi nzima inachafuka. Yaani mtu ukimuuliza kwenye karatasi unaona nini, atakwambia naona doti katikati. Ina maana gani? Nitakuja kuambia siku nyingine. Ila kikubwa, unaweza ukatenda mema mengi, lakini swala zima moja tu likaharibu mfumo mzima wa maisha yako. Kuweni sana makini wadogo zangu. Kuweni sana makini. Siku zote usipende kuchezea shilingi chooni. Ikidondoka ni ngumu kuifuata. Kiukweli nilikuwa nimeanza kujisahau. Lakini kutokana na madini na ushauri ambao tulikuwa tukipewa na wale malecture, akili iliweza kurudi kwenye mstari. Haikuishia hapo. Pia kuna mwalimu mwingine aliweza kupanda. Alifahamika kwa jina la Magadula. Naye alisema, unajua unavyofika chuoni, wakati mwingine hujisahau kama umekuja chuoni kufanya nini. Unaweza ukakuta mwanamke ni mzuri sana akakuvutia, na hata pia mwanamke unaweza ukakutana na mwanaume mzuri akakuvutia pia, ukasema this is my life forever, yani huyu ndio wa maisha yangu daima. Lakini niwakumbushe wadogo zangu, msijidanganye. Hakuna mtu ambaye anaweza kaishi na mwanachuo hapa na akaja akamuoa. Never. Kwenye kundi la watu 100 basi tunawaweka watano, wakizidi 10. Alizidi kunitisha zaidi. Akasema, mnaweza mkapendana sana, mkatabasamu, mkazunguka, lakini mahusiano yenu hayawezi yakadumu. Serious, I'm telling you guys, I have experience on that. I know. I know. Nawaambia na uzoefu na hii kazi, naelewa. Kuweni makini, fateni kilichowaleta. Kiukweli niliona dalili za kumkosa Mona Lisa. Kwa maana nilihisi Mona Lisa ataanza kuogopa kunipenda.
Lakini nikajipa moyo, kweli tumefata kusoma, ya nini tujichanganye na mambo mengine? Aisee, Magadula alizungumza mambo mengi sana. Kiukweli ile siku ilikuwa ni siku mbaya sana, lakini ilikuwa ni siku nzuri pia. Miongoni mwa wale vijana masharobaro, ilikuwa ni siku yao mbaya sana, walikasirika, maana wadada wangeweza kuwakosa, na hata wadada wanaopenda kujirahisisha kwa kaka wanaojielewa pia ingekuwa hivyo hivyo. Kiukweli walimu walizungumza mambo mengi sana, lakini yote kwa yote wakasema, jamani, msiishi kwa kufuata mkumbo. Kila mtu ametoka familia anayojua yeye. Kuna wengine wamekuja kusoma ili wapoteze muda, muda wa kuoa ufike, arudi nyumbani aongoze kampuni. Kuna mwingine anasoma ili akaikomboe familia yake. Kuna mwingine anasoma ili afute lawama kwenye familia yake. Ni makundi mawili au matatu tofauti. Don't decide to fail still you have time, my friend. Usichukue maamuzi ya kushindwa wakati bado ukiwa una muda. Tuliza akili, fanya kilichokuleta, mshirikishe Mungu, kila kitu kitaenda sawa. Aise, hiyo siku ilikuwa ni siku ya vidongo, ya Madongo Live. Hatimaye Campus Director aliweza kujumuisha yale yote na kusema, karibuni sana wanangu, mjisikie mpo nyumbani, naamini kila kitu kitaenda sawa. Mimi niseme walimu wenu walioyazungumza mmeyasikia. Mmemsikia Madam Frida, mmemsikia Sir Magadura, wamezungumza maneno mengi sana yenye kucheza na hisia za watu. Kama msipobadilika hata hapo, basi katwa mtobadilika. Na hapa chuo hakunaga viboko. Wewe utachapwa tu na wastani, utachapwa na masomo. Kwa kusema hivyo, niwatakie asubuhi njema, mrudi nyumbani na kisha kesho ratiba itaanza rasmi. Basi baada ya hapo watu wote walitawanyika na makelele yalikuwa mengi sana. Kila mtu alizungumza na wayajua wao. Wengine walisema, wale walimu nao wanoko sana, naona anaanza kutupeperushia ndege wetu hadharani. Ningejua nisingekuja bana. Uchawi gani huu? Zama zenu ziliisha, mtuachie na sisi tule bata bwana. Vipi? Mikaa kubaniana. Wanazingua sana kiukweli. Lakini kijana Matthew alivyotoka nje alikuwa akimtafuta sana Mona Lisa. Na hata Mona Lisa pia alikuwa akimtafuta kijana Matthew ili amuone, maana ilikuwa ni ngumu siku ipite pasipo kuonana. Chembe-chembe za upendo zilikuwa zishaanza kushamili kwenye mioyo yao hao baina ya watu wawili. Hatimaye Mona Lisa alipiga simu. Baada ya kupiga simu, simu ilikuwa inatumika. Atakuwa anaongea na nani tena? Nilijua atanipigia mimi ila anaongea na mtu mwingine. Jamani Matthew, sio vizuri bana. Kumbe Matthew naye alikuwa amempigia Mona Lisa na simu ilikuwa hivyo hivyo inatumika. Oh my God, atakuwa anaongea na nani tena jamani? Lakini baada ya kugeuza macho walionana. Matthew, Mona Lisa. Oh jamani, nilikutafuta sana sikukuona. Vipi, uko poa? Walikuwa wanazungumza baada ya kuwa wameshakumbatiana, na ndipo walienda kupata breakfast ya pamoja, huku akiwa anapiga stori za hapa na pale. Nilikuwa nimekumisi sana. Vipi, uko vizuri? Akasema yes. Mbona kama uko bored hivi? No. Afu nimekumbuka. Kuna kitu nataka nikwambie. Hapo ndipo kijana Matthew alizidi kuwa na wasiwasi. Kitu gani unataka kuniambia? Ama baada ya ushauri unataka tuweke distance?
God. Kitu gani? Kitu gani Mona Lisa? Usijali, mbona una pressure? Ndakwambia, we tuendelee kunywa chai. Oh. Naam. Na huu ulikuwa ndio mwisho wa sehemu hii ya 4. Je, Mona Lisa anataka kumwambia nini Matthew? Na Matthew kwa nini ana mashaka na Mona Lisa? Naitwa Maso OG Mzalendo. Mwaka wa 90, siku hizi wanatujua. Lakini unaweza kunifollow kwenye kurasa yangu ya Instagram. Natumia jina hilo hilo la Maso underscore OG underscore Mzalendo. 076 55 22 396 ndio namba yangu ya simu ambayo unaweza kunipata muda na wakati wowote. YouTube natumia jina hilo hilo pia la Maso OG Mzalendo. Nikuombe tu usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili uwe mwanafamilia bora wa Maso OG na uwe wa kwanza kupata simulizi konki zinazocheza na hisia za watu, za kimapenzi na mahaba, za kimaisha, za kichawi na hata za kutisha. Maso OG Mzalendo ni zaidi ya burudani.